Mambo, karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Harmonize pamoja na mzazi mwenzake ambaye anakwenda kwa jina la Nana Chantel maarufu kwa jina la Mama Zuu. Wawili hawa bwana wamezua gumzo katika mitandao. Hii ni baada ya Harmonize kuweza kushare huduma muhimu ambazo mtoto wake anazihitaji, na ni vitu ambavyo Mama Zuu alimtumia message anahitaji vipelekwe nyumbani kama Harmonize anashindwa kutoa pesa ya matumizi. Jambo ambalo limezua gumzo sana katika mitandao ni ule mlolongo wa yale mahitaji ambayo anahitaji mtoto ambaye ni mdogo sana kwa sasa hivi, atakuwa ana umri wa miaka 2 au 3, lakini vitu ambavyo ameviorodhesha yule dada, wajuzi wa mambo wanasema hapana, huku ni kutaka kumkomoa baba kwa sababu hauishi naye, unataka kumkomoa. Na wengine wakawa wanasema wanawake wengi wana hizi tabia, wanakomoa wanaume, ndio maana unakuta wengine hata kama walikuwa na mpango wa kuwaoa wazazi wenzao wanashindwa kutokana na tabia hizi za wanawake kuweza kukomoa. Lakini kuna wengine wanasema ni vitu vya kawaida sana, wanasema hapana, yani mbona vitu vya kawaida tu hivyo, kwa sababu ukipiga hesabu gharama yake ni kama shilingi 600,000 na point kadhaa hivi. Sasa watu wanasema watu wanahudumiwa na baba watoto wao wanatoa mamilioni, mtu anaomba 600,000, mnashangaa. Sasa nikaona si mbaya nikusomee kile ambacho kimeandikwa, alafu tupite na comment. Lakini pia wewe kama mzazi au mtu ambaye umepitia katika wakati wa malezi unaweza ukatuambia, je, alikuwa sahihi au hakuwa sahihi? Harmonize kupitia Insta story yake alishare, hii ni posti ambayo ali screenshot kutoka kule katika WhatsApp ya Mama Zuu baada ya kumtumia message, na pale ilikuwa imeandikwa Mama Zuu, alafu ameorodhesha vile vitu. Harmonize akaandika, anaitwa Mama Zuu Konde, pale anapoona unachelewesha mahitaji, kisingizio upo Marekani, kutuma hela ni ngumu, anashusha mkeka wake. Alafu akasema hapo kwenye chama ndio nimeishiwa nguvu, alafu akacheka. Watu wanajiuliza na pesa ya chama tena? Wacha nikusomee kile ambacho Mama Zuu amekiandika. Mama Zuu pale aliandika kwamba umeme wa 50,000, maji 45,000, Pampers 30,000, wipes 10,000, sabuni 12,000, mafuta ya mtoto 10,000, mafuta ya kupikia lita 3 ambayo ni sawa na shilingi 28,000, sukari kilo 5 15,000, viazi vya chipsi 20,000, mayai ya kienyeji 15,000, chama 5,000, maziwa 20,000, unga wa lishe 15,000, kuku 30,000, sausage 20,000, matunda ya juice 20,000, nyama 30,000, samaki 30,000, mchele 30,000, unga wa ugali 20,000, yogurt 12,000, Blue Band 10,000, noodles 15,000, mafuta ya nywele 35,000, shampoo 35,000, nguo za ndani 20,000, biscuit au chocolate 20,000. Alafu mwishoni akamwambia huwezi kutuma pesa, mtume Sam alete hivyo vitu home. Akamaliza vile kwamba huwezi kutuma pesa ya nilivyokuorodheshea, mtume Sam alete nyumbani hivyo vitu. Watu wakasema ha, huyo Mama Zuu mbona kiboko? Yani vitu vyote hivi amemuorodheshea baba ni mahitaji ya mtoto. Sasa kile alichokiandika Harmonize kwamba hapo kwenye chama ndipo nimeishiwa nguvu, watu wakasema aha, basi hizi chama ambazo alikuwa akimaanisha Mama Zuu ambazo gharama yake tumeona ni shilingi 5,000 ni zile za watoto za kutafuna, si chama kama vile vikoba ambavyo wanawake tunaenda tunatoa pesa, kwa sababu watu walianza kusema kwamba kona chama anataka Harmonize amlipie mtoto, kinamuhusu nini? Kumbe alikuwa akimaanisha chama ni vile vya kutafuna vya watoto ambavyo vinauzwa shilingi 5,000 kwa mujibu wake. Ukipiga mahesabu katika hivi vitu ambavyo Mama Zuu ameviorodhesha utapata gharama ya shilingi 612,000. Sasa watu wanasema mbona ni gharama ndogo sana, haikupaswa hata Harmonize kuja kuileta katika mitandao. Harmonize alishare tu kama utani kwamba ambacho Mama Zuu amemtumia. Watu wakasema dada anatafuta kutajirika au anataka kufungua supermarket kupitia Harmonize kwa sababu ameorodhesha vitu vingi sana. Lakini kwa watu ambao tayari ni wazazi wanasema mbona ni vitu vya kawaida, na hapo mbona hajamuomba sana. Diamond Platnumz alisema anamtumia Zari kama dola 100 ngapi hivi, sawa kama na milioni 3 za Kitanzania, dola 1,000 kwa ajili ya matumizi ya watoto wake kila mwezi. Wewe umeombwa 612,000 tu, unaleta maneno, unakuja kupost Instagram sijui nini. Hizo zilikuwa ni comment za mashabiki. Sasa tunataka tukasome baadhi ya comment namna ambavyo watu walikuwa wakicheka, wanasema hapana, hapa Harmonize umepigwa na kitu kizito, tukubali tukatae. Kuna huyu mmoja alicomment akasema kwamba hivyo vyote anakula Zuu, umeme wa 50,000, Zuu huyo anayekuwa kwenye friji ya gande au anatumia brush la umeme kuogea? Alihoji hivyo. Kuna huyu mwingine alicomment akasema kwamba da, wanawake mjitahidi kujiajiri, ona mnajidhalilisha wenyewe, kuna baadhi ya vitu unaweza kununua mwenyewe. Kuna huyu mwingine alicomment akasema kwamba kwani hayo sio mahitaji ya mtoto au yeye hataki huduma yeyote? Hivyo vyote ni muhimu, wewe acha na nili wewe unataka atoe nani usipotoa wewe?
Kuna mwingine alicomment akasema kwamba yani mtoto ni mtaji du, hata kama mwanaume alikuwa anakufikiria kukuoa anakata tamaa kabisa. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba napiga hesabu nijue jibu ni shingapi. Watu wakamwambia mbona tayari tushapiga ni 612,000. Lakini pia kuna huyu mwingine alicomment akasema kwamba chama ni 200 jamani, 5,000 imetoka wapi? Wakaanza kukosoa sasa zile ambazo alikuwa amezihesabu Mama Zuu, zile gharama ambazo Mama Zuu aliandika pale. Kuna huyu mwingine alicomment akasema kwamba sio anataka kufungua duka, ni mahitaji ya kawaida kabisa kwenye familia yenye watoto, na ukipiga hesabu haizidi hata 200,000 hapo, ahudumie tu. Huyo alikuwa hajajua hesabu inafika shingapi. Lakini kuna mwingine alicomment akasema kwamba kumbe konde hajapevuka kabisa, yani kaorodha kadogo hako anaposti vile Mama Zuu kamuonea huruma, kuna mahitaji hajasema. Kuna huyu mwingine alicomment akasema kwamba hivyo vyote vya mtoto da, amepigwa kiukweli. So comment za watu wengi wanasema kwamba Mama Zuu ni kama vile amempiga Harmonize, lakini kuna wengine wanasema hapana, mbona hiyo ni mahitaji madogo kabisa, yani matumizi ya mtoto kwa mwezi 612,000, na hapo sengine labda kuna vitu vitaendelea kuwepo hata mwezi ukiisha, lakini kama amepiga hesabu ni kwa mwezi. Sasa kama ni kwa mwezi, mbona watu wanahudumia watoto zaidi ya hapo? Kwa sababu kuna watu ambao wanahudumia watoto wao kwa gharama kubwa kabisa. Na kuna comment nyingine niliona mtu alisema kwamba mtu anaomba matumizi kutokana na status ya mzazi. Harmonize ni mtu ambaye ana pesa, anafanya show kubwa kubwa, anaingiza pesa nyingi, kwa hata mtoto hawezi kuweza kuhudumia huduma ndogo ndogo. Lakini kama angekuwa ni mzazi ambaye wamepelekana labda ustawi wa jamii, angeomba matumizi kutokana na kipato cha nani? Cha baba wa mtoto. Kwa kuwa baba wa mtoto ana pesa, lazima umuombe matumizi makubwa. Tunakumbuka kipindi Hamisa amempeleka Diamond Platnumz ustawi wa jamii, alidai child support, alikuwa anadai milioni 5 kwa mwezi. Sasa huyu anadai 600,000, watu mnamshangaa toka anasema vile. Kwa hiyo maneno yamekuwa mengi sana. Kwa wewe ambaye tayari ushaikuwa mzazi au unafahamu kuhusiana na mambo ya uzazi, hebu tuambie, mkeka wa Mama Zuu umekuwa mkubwa sana au yuko kwenye sehemu ambayo ilikuwa inatakiwa? Kwa sababu Harmonize amecheka kiukweli mpaka kuamua kushare kwenye mitandao. Drop comment yako alafu tutapita nayo.